Leo tutashuhudia jitihada za Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo wakishirikiana na kampuni ya Plant Biodefenders ambayo imeandaa mafunzo kwa ajili ya maafisa kilimo, mabwana na mabibi shamba wa hapa Unguja.
Serikali imepitisha mpango wa mageuzi ya kilimo, na mpango huu moja ya lengo kubwa ni kwamba sasa kilimo kiwe cha biashara. Tuachane na masuala yale ya zamani kwamba mtu ajikimu chakula, lakini twende kwenye biashara. Na ili ufike huko, basi lazima ardhi uone kila siku kuongeza uwezo wake. Kwa hiyo uwepo wenzetu hawa ni kwamba tutafanikisha swala la kilimo biashara. Moja ni kwa sababu ya hiyo ardhi, lakini la pili mbinu mpya za kilimo. Wenzetu hawa wamekuwa katika field ya kilimo muda mrefu. Kama mnavyojua yule mwenzetu Dr. Neva, yeye ni mtaalamu na mvumbuzi katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo kuna mbinu tofauti mpya kwa mazao aina tofauti ambayo yangepaswa kujulikana na mabibi shamba na mabwana shamba ambao kazi zao ni kukutana na wakulima, kuwasaidia katika shughuli ambazo wanafanya ili tija ipatikane. Kama tija hakuna, kilimo hakina faida. Sasa ili tija ipatikane, basi haya ambayo leo yatafundishwa hapa yatasaidia sana kujenga misingi bora ya kupata tija kwa wakulima ambao jukumu la wizara ni kuwafikia na kuwasaidia.
Tumeona tupeane uzoefu, tupeane maarifa mapya, tupeane teknolojia mpya ili wanavyoenda kwa wakulima basi wawe na kitu cha kuonyesha wakulima ambacho kipo. Lakini pia tunapeana haya maarifa au ujuzi, na kuna vitu ambavyo vipo tayari. Kuna wakulima mbalimbali, kuna kampuni zinalima pale Dole, wametumia bidhaa zetu. Vitu viko vingi sana, vimezaa sana pale Dole Kizimbani, kwenye makampuni mengine ambayo sio Plant Biodefenders au sio sehemu ya Plant Biodefenders. Kwa hiyo ndo maana maafisa kilimo hawa ambao wako hapa tunawapa mafunzo, tumewapa hamasa kwamba waende wakaone hata kwa hawa wakulima wengine, sio wadogo tu, kuna wakulima wakubwa wamevuna. Kwa mfano pilipili boga, mtu amevuna mara 5 na bado inaendelea kuzaa na bado anachuma tena, hazijaathirika, hazijaliwa na wadudu na ni nzuri sana. Pia usalama wa chakula. Kwa hiyo hili ni la msingi sana kwamba wanapolima walime kibunifu, lakini kilimo chenye tija ambacho kina tija ni kilimo biashara, lakini usalama wa chakula kuanzia kwa mkulima na hawa maafisa kilimo wenyewe.
Sisi kama mabwana shamba wa serikali, elimu kama hii kitufikie kwa kwetu sisi ni nzuri sana, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo tunayafanya ni kuandaa vikundi maalum yanayohusiana na mambo ya kilimo hai, na vile vinataka katika kilio chao kikubwa ni wapi watapata madawa, wapi watapata mbolea ambazo zinatumika moja kwa moja na kilimo hai. Kwa maana hiyo tukipata hapa ile elimu, tukipata wapi vinapatikana hivi vitu, na hisi itakuwa kile kilio cha wakulima kule mawilayani kinakwenda kumalizika.
Ushauri wangu kwa serikali, kwanza wazidi kuboresha vituo ambavyo yani maduka yanayozalisha, yanayouza hizi pembejeo za kilimo hai, hususan hizi dawa pamoja na mbolea, kwa sababu ni wakulima kiu yao zaidi kupata hivi vitu, sio kwamba kuzalisha, wao wanataka wazalishe kwa hizi mbinu kwa kutumia hizo pembejeo husika.
Lengo ni kulima kilimo chenye tija, vile vile kilichokuwa hai kwa kutumia viuatilifu visivyo na kemikali. Kupitia mafunzo haya tumepata kuona na kusikia ni jinsi gani vile wizara inaenda kufikia mikakati yake iliyojiwekea kuhusiana na kilimo hichi kilicho hai, na tumepata kuwasikia maafisa, mabwana na mabibi shamba jinsi gani wamefarijika kuhusiana na mafunzo haya walioandaliwa kwa siku ya leo. Sisi Kilimo TV hatuna la ziada, tumesha kuhabarisha, ila usiache kuangalia chaneli yetu ya Kilimo TV kwa kukujuza mengi kuhusiana na kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo. Mimi Sabra Salum Haris, shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Himid Omar Himid. Tukutakie siku njema, kwa heri.